Bwana, karibu tena mtazamaji wa HOTMIX ya EATV katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles, ambapo siku ya leo basi tutakuwa na mengi sana ambayo tutakuwa tukijadili namna ambavyo vijana tunahamasishana katika maisha yetu ya kila siku. Unajua ndoto nyingi sana za vijana zimekuwa ni kutoka kimaisha, watu wakistruggle, watu wakifanya hili na ile kuhakikisha kwamba wanatoka kimaisha na kuachana na ufukara, na unazungumzia level ya vijana ambao wamekuwa wakijiingiza katika shughuli mbalimbali. Sasa baadhi ya mawazo ya vijana yamekuwa ni labda kujaribu kufanya chochote kitu kutoka nje ya nchi, wakiamini huko ng'ambo kuna fursa sana za kutoka kimaisha. Mwingine unamgusia anakwambia siku nikienda Marekani nitatoka. Na unapozungumza hivyo, kuna kijana kama Fernandez, Benjamin Fernandez. Tunakumbuka na tulimjua mara baada ya kuona kwamba ni kijana aliyekataa mshahara wa zaidi ya shilingi bilioni 400 kule Marekani. Ikawa ni bonge moja ya story. Kila mtu anajiuliza kwa nini hata asinipe mimi, kwa nini hata asijifikirie? Lakini hii leo basi yuko hapa, na kifupi huyu ni Mtanzania wa tatu ambaye alikwenda Stanford, kule Stanford Graduate School of Business, na ni Mtanzania wa kwanza kupata scholarship ya milioni 365. Ana sifa kede kede, akiwa ni Mwafrika wa kwanza kuwa mshindi wa tunzo ya MBA World Summit ya mwaka 2016. Benjamin Fernandez vile vile bila kusahau ni Mtanzania aliyefanya kazi na matajiri duniani akiwemo Bill Gates. Ana miaka michache sana, 24, kijana mdogo kwangu. Lakini watu wanasema wanamfahamu kwa sababu amekataa mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 400. Ukimsikiliza anaweza kukutoa hapo ulipo kwenda popote pale ambapo labda unafikiria ndoto zako zinatakiwa zitimie. Benjamin Fernandez, asante sana kwa muda wako.
Asante na kushukuru kunikaribisha.
Kwa sasa hivi unajua umekuwa kama icon ya vijana, vijana wengi sana wameweza kufuatilia, na ni baada ya milioni 400, japo CV yako huku nyuma zaidi inakuzungumzia vizuri zaidi kama ni Mtanzania. Lakini hebu namna ambavyo unaona vijana wetu hapa Tanzania, kuna kitu gani ambacho wanakikosa? Wewe ukiwa kama kijana ambaye umetembea maeneo kadha kadha, tunajua vijana wanatafuta maisha, lakini kuna nini ambacho vijana wa Tanzania wanatakiwa kielewe kwamba wanakikosa kufikia ndoto zao?
Ndio, asante kunikaribisha hapa kwenye studio. Sijawahi kufika, so ni mara yangu ya kwanza, nimefurahi kuwa hapa.
Karibu.
Kitu muhimu kwangu binafsi mimi kuliko vitu vyote duniani ni imani yangu. Na hiyo ndio imenisaidia sana kwenye maisha yangu. Unajua mimi nilikuwa mtoto mtundu sana nilivyokuwa mdogo, nilikuwa na feli sana, nilikuwa napata rejections nyingi sana, lakini imani mpaka siku ya mwisho nilikuwa na fear of God kwenye maisha yangu. And hiyo ni kitu cha kwanza kwangu mimi, ipi imenisaidia kuliko vitu vyote. Cha pili, ipi ni kitu kubwa sana, ni heshimu na hona kwa wazazi wako au mlezi yako. Hiyo ni heshima.
Heshima. Yep.
Heshima, toa heshima kubwa kwa mlezi au mzazi wako, kwa sababu hiyo baraka zako zote inaweza kutoka pale.
Okay.
Unajua, akifungua mdomo kutaja kitu inaweza kuongea uhai kwenye maisha yako. Cha tatu, ipo ni muhimu sana kwa sisi Watanzania wote, na kama mtu ananisikiliza sasa hivi, yani ningependa aipate hii kitu, ni jinsi unatumia muda yako.
Okay.
Muda ni kitu kubwa sana, time management ni kitu kubwa sana. Kwa hiyo nimerudi hapa Tanzania hata sina wiki, lakini nikiangalia kwenye simu yangu watu hivi wamechukua namba yangu, naingiza kwenye group ghafla, group hii ya WhatsApp, group ile ya WhatsApp, group ile ya WhatsApp, sijui mtaniambia mimi ni mwenyekiti ya group fulani kwenye WhatsApp, sijui kuna wabunge kwenye group yangu, sijui nini. Siku nzima hata sifungui hiyo group. Naangalia message sijui 400, 500 kwa siku. Sasa nikifungua pale naona mtu kuanzia saa 1 asubuhi ana chat mpaka jioni ana chat pale. Sasa najiuliza siku nzima, wiki tu ndio.
Ni wiki tu baada ya kufika Tanzania.
Sasa najiuliza siku nzima alifanya nini? Sasa alikuwa kazini. Alafu mtu ananiambia kwenye hii group kuna ma CEO, sijui kuna nini, kuna watu fulani, sijui nini.
Kuna wabunge, kuna waziri fulani.
Sasa mimi najiuliza tunafanya nini na muda yetu? Unajua muda ni muhimu sana. Kila asubuhi ukiamka una masaa 24. Muda inakupa fursa. Na ukiwa una thamani muda yako, hiyo ni muhimu sana, kwa sababu wewe unaweza kujenga vitu Mpaka unaweza kushangaa unafanya nini na muda yako.
Benjamin, unataka kuniambia kwamba labda ulivyokuwa labda Marekani haya mambo hakuna, kwa sababu naona namba ya simu, kuna WhatsApp kule, kuna mitandao, ni vitu ambavyo vijana kule hawana.
Ndio. Ndio. Vipo, lakini unajua kwanza, wewe, mimi naamini siku zote wewe ni reflection ya watu ipi una spend time now. Reflection Kiswahili, wewe ni ndio, wewe ni kioo ya watu ipi unakaa nao sana, ndio.
Wewe ni kioo tuseme, kielelezo.
Kwa hiyo wewe ukikaa na watu ipi hawafanyi kazi, wewe pia utakuwa hufanyi kazi.
Nitolee mfano wa Marekani, labda ulipokuwa magrupu ya WhatsApp, labda unakuta meseji ngapi, na upo kama kielelezo cha watu gani, upo na grupu gani la watu ambao labda wamekufikisha hapo ulipo?
Ndio. Kwanza niseme hiyo nafasi kupata kwenda Stanford Graduate School of Business, yani ilikuwa zaidi ya ndoto zangu. Sijawahi kufikiria kwenye maisha yangu nitapata nafasi kwenda pale, kwa sababu ni chuo cha biashara namba moja duniani, na watu 8,000 wanaomba nafasi, watu 400 tu wanapata nafasi, na watu 8 tu ndo wanapewa hiyo scholarship ya milioni 365. Na nikawa mmoja wa hao na ni Mtanzania wa kwanza kupata hiyo.
Okay.
So nilivyofika pale darasani kweli nilikuwa na hofu kidogo, kwa sababu sasa hivi huko umepelekwa kwenye level ya watu wenye akili duniani. Yaani huku kuna msomi mkubwa na huku kuna msomi mkubwa na huku ni mtoto wa bilionea fulani na huku ni mtoto wa rais ya nchi gani. Alafu wewe umekaa tu pale unasema, mimi natoka Tanzania tu.
Eh?
Anza kushangaa. Lakini kitu hipi nimefundishwa kutoka hawa watu. Watu wanaheshimu muda yao.
Okay.
Unajua mtu anakwambia mimi nataka tukutane, kwa mfano nikupe mfano live. Na darasa inaanza saa 4 asubuhi. Sawa. Kwa nakaa kwenye apartment na watu. Kwa nakaa na watu tatu. Rafiki zangu hao watatu wote saa 11 wako umeshaamka alfajiri.
Alfajiri.
Lakini darasa ni saa 4.
Saa 4.
Mimi nalala mpaka saa 3, naamka, naoga, naenda kwenye darasa. Si ndio? Kwa sababu sina kitu kingine ya kufanya. Lakini nilivyokuwa nakaa nao, naona anaamka saa 11, anaenda labda kufanya jogging, kufanya exercise, anarudi, anafanya homework ya siku ifuatayo, alafu anasoma, anajiprepare kwa darasa inavyofuata. Mpaka mimi naamka, nilivyokuwa nakaa nao nasikia hawa wamefanya hii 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 mpaka saa 4, mimi ndo naamka tu saa 3.
Okay.
Nikasikia hapa sifanyi kitu. Na nimejifunza kukaa nao. Na kukaa na watu kama hivyo unajifunza vitu vingi. Yaani hustle ni kitu kubwa sana. Na watu wana hustle, watu wanaheshimu muda, na hiyo ni kitu kubwa. Ukiheshimu muda, muda itakuheshimu na vitu vitatokea, kwa sababu watu wanaangalia productivity yako. Nikuulize swali. Tanzania ukilipa unalipa lini?
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Kule kazi zingine unalipa kwa isali moja. Kila saa unalipwa.
Okay.
Je, tungekuja hapa kukagua kila mtu kwenye sali moja alipo kwa lisaa, nani atalipwa?
Hapa.
Fikiria. Ukiwa ofisini unakaguliwa masaa mangapi ya kazi kweli ulifanya kwa siku, ungelipwa shilingi ngapi? Mwisho wa mwezi mshahara usingepata hiyo mshahara. Ni kweli au si kweli?
Inaweza ikawa kweli.
Inaweza kuwa kweli, watu wengine wanaofanya ndio.
Kimbele mbele.
Na mimi ngoja kwanza niseme, sitaki niseme sisi ni wawivu, sitaki niseme sisi hatufanyi kazi, lakini watu wale ipi naona wanafanya vizuri, wanafanya kazi kuliko watu wote pale kwenye kazi zao.
Lakini ulitoka huku una ule Utanzania, labda unafika pale unaamka saa 3 zako saa 11 ameamka na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Bado umekuja Tanzania ukiwa na mantiki kwamba umeshauvua katika muktadha wa kiutendaji zaidi, kiuwajibikaji na kugeuka kuwa kama wao. Na ukweli ni kwamba kama unataka kuendelea kama wao, hayo ndio uliojifunza. Sasa hapo kwenye swala la muda, unataka kuzungumza nini na vijana? Kwa sababu unaona ni pointi kubwa sana ambayo umeiona. Umefika tu Tanzania ndani ya wiki, magrupu WhatsApp ya kutosha, unakuta message 400, wewe mwenyewe unashangaa. Lakini ni hali ambayo mwanzoni ilikuwepo. Ulikuwa nao una chati.
Unataka kunibana kidogo. Kuchat Kuchat, kusema kweli mimi sijakuwa na mtu yoyote kwenye maisha yangu yote, labda nilikuwa nimepata simu yangu ya kwanza, sijakuwa na vitu vya kufanya, ndio nilikuwa na chat. Labda nilikuwa shuleni high school nilikuwa na chat kwa sababu sijakuwa na vitu vya kufanya. Lakini nilivyokuwa naendelea kusoma naweza kuendelea, nilikuwa naweka muda ya kuchat pembeni na muda ya kufanya kazi pembeni.
Okay.
Yeah.
Jambo ambalo unaona vijana wengi ambao wanafanya hustling za maisha wanachapia.
Kivipi?
Yaani ni jambo ambalo unaona vijana wengi wanao struggle kutafuta maisha, unaona hapo ndipo wanapokosea.
Sio hiyo tu, kuna vitu vingi. Kwa mfano, nakutana na vijana wengi. Mtu mmoja kwa mmoja ananiambia, "Aisee, unajua mimi nataka nianze biashara fulani, lakini sina hela, sina capital, capital imenibana, mtaji, sina mtaji, inakuwaje Benja, nifanye nini?"
Mtaji.
Nikuuliza swali, labda wewe unataka kujenga sijui kampuni gani, kampuni ya media tuseme. Tuko kwenye biashara ya media hapa, si ndio?
Ndio.
Unataka kujenga kampuni ya media, wewe unatakiwa mtafute yule mtu kama mfano ya kuiga, ipi unampenda kwenye media hapa Tanzania, ujaribu chochote kukaa naye na utafute muda kufanya kazi naye pia, kama ni bure, kwa sababu hiyo thamani kukaa na mtu ipi anafanya kazi nzuri na wewe unataka kufika wapi yeye amefika, utafundishwa vitu vingi na jinsi yeye alivyofika wapi amefika leo. Cha kwanza. Cha pili, kama unasema
Mtaji, yes.
mtaji haipo, sawa, wewe ukaenda kufunga ndoa au kufanya harusi, so unafanya nini kitu cha kwanza?
Unaita ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya mchango.
Kufanya nini? Kufanya mchango.
Yes.
Ehe, Silicon Valley hiyo kitu inaitwa family and friends round. Iko pale pale pia. Lakini kwenye biashara. Ukitaka kujenga biashara haya, sio kufika, tutoa mfano ya kampuni ya media, sio kufika nataka niwe kampuni hii, lakini kidogo kidogo nataka niwe hapa kwanza. Unajenga kwa stages. Aya, unataka iwe shilingi ngapi? Labda tuseme 200,000 kwa mwezi. Aya, tafuta watu 100 wakupe 1,000 moja moja, umeshafika wapi? 2,000 mbili, umeshafika wapi? Watu kutusaidia. Uwe na mpango, lakini unaonyesha matunda ya mpango yako. Sio unachukua hela kutoka kwa mtu alafu unakaa kimya tu.
Unajua mwisho wa siku bado wewe ni Mtanzania na ni Mwafrika.
Ndio.
Huko ulikoenda, masuala ya uwezeshwaji wa vijana yanategemea haswa haswa mamlaka, yani serikali ambazo zinawaongoza, ama juhudi binafsi za vijana, kwa sababu vijana wenzako huku Tanzania na maeneo mengine mengine ya Afrika, sasa hivi Kenya kuna uchaguzi, wamekuwa wakiwasikia wanasiasa kwenye mikutano kwamba tukiingia tutawezesha vijana, tutawapa mikopo. Kuna mifuko ya vijana, kuna mifuko 19 sasa hivi hapa nchini ambayo inatoa mikopo, lakini vijana hata hawaifahamu. Kuna mfuko wa rais wa kujikimu ambao unatoa mikopo, lakini watu hawajui. Sasa kwa nchi ambazo umetembelea, unadhani ni mamlaka zina nafasi kubwa zaidi ama vijana wenyewe kwa kujikakamua wana nafasi kubwa?
Umetoa point nzuri sana kwa sababu hiyo mfuko 19 iko chini ya National Economic Empowerment Council hapa Tanzania. Na hiyo kwenye national nimesoma pia, nilikuwa pale nilikuwa nafuatilia huko kunafanya nini hapa Tanzania. Ni nzuri, ni kweli kuna mfuko nyingi sana. Swali nikuulize, ile muda mtu anakaa kwenye simu na chat, angepeleka hiyo muda, kwa mfano mtu anasema anatafuta scholarship, message nyingi kuliko zote napata kwenye Instagram na Facebook ni kuhusu scholarship. Je, angechukua lisali moja tu kwenye siku yake, pia kwenye simu angetafuta scholarship, ziko kibao, lakini je, alienda kutafuta? Je, kwenye hizo funds 19 mtu ananiambia pia kuna fund ya kulima, mtu amewahi kuenda kutafuta? Pia nikitaja jina, umeshawahi kuenda kwenye hii fund hii? Ah, sijajijua, sijai. Umewahi kuigoogle?
Sasa lakini ni kosa la nani? La wenye mamlaka watakiwa watoe taarifa?
Ni wote, sio kosa la mtu, siwezi kublame mtu kwa hiyo, lakini jukumu ni narudi kwa yule mtu. Kama kweli alikuwa anatafuta atapata.
Bwana Benjamin Fernandes ambaye vile vile aliwahi kukataa mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 400 atakuja kujibu hili swali. Limekuwa ni swali ambalo lina trend kwenye ukurasa wetu wa Facebook kwamba kwa nini alikataa zile pesa na akaamua kuja nyumbani hapa kufanya harakati za maisha. Usitoke. Bwana, big up sana kwa kufuatilia Hotmix ya EATV popote pale ulipo hapa nchini, ukiwa maeneo ya Nzega hapo, maeneo ya Igunga, Tabora. Asante sana. Mimi Samson Charles nipo na Benjamin Hernandez Ni mhamasishaji vijana kwa sasa hivi, bonge moja la msomi. Amepitia, unaweza ukaona labda kwa matajiri. Huyu jamaa amewahi kuwa mwisho darasani. Ulikuwa ulishikilia mkia kabisa eh? Mkia yani.
Kabisa.
Klasi gani unakumbuka ile darasa uliokuwa
Kuanzia darasa ya 8 mpaka form 6 hapa Tanzania.
hapa Tanzania? Shule gani?
Hopak.
Hopak.
Yeah, Mbezi.
Ukawa mtoto wa mwisho.
Ndio.
Yaani hesabu ukala sifuri.
Ukimuuliza mzee hata atacheka. Muulize mzee na mama, mpaka ninaona aibu kuenda shuleni na mzee na mama. Alikuwa wanafunzi, walimu wote wanasema huyu vipi mtoto wako?
Da. Ilikuwaje lakini kwa kifupi?
Nilikuwa distracted sana. Nilitaka nipendwe na watu, so nilikuwa nataka nicheze mpira, niwe mchezaji bora, au nilikuwa na
Kwa hiyo ukaona mahesabu masomo yanakuzingua.
sijajaribu, sijakuwa najaribu kusema ukweli, sijakuwa najaribu.
Ukiwa na maana kwamba leo ulikuwa unaenda darasani bila kusoma kabisa yani.
Bila kusoma nilitaka niwe na rafiki wengi, nataka niwe yani cool cool fulani.
Ukiwa na maana kwa kifupi ulifeli kwa ujinga wako.
Ndio, ni kweli.
Du. Sawa. Sasa kwa mfano pale tuseme kama Marekani ambapo umekaa, vijana wengi moja kati ya njia ya kutoka kimaisha ni kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Wewe umekaa kule.
Ndio.
Hivi hali halisi iko vipi? Na tunaona wenzetu wakienda kule tunapigana masimu ya WhatsApp video, ndugu yangu Good Luck yuko pale Italia sasa hivi wanawasiliana naye sana, anatazama. Hivi kuna ulaji kihalisia ama hapa hapa tunaweza tukakomana hadi maeneo ya Tandale kwa Mtogole na kule kwenu Jogoo tukatoka kimaisha?
Ni kweli, ndio hiyo ilikuwa sababu kwa nini nimerudi. Unajua nilivyomaliza bachelor's nilikuwa na nafasi kukaa Marekani. Nikasema hapana, narudi nyumbani. Ilikuwa ngumu, nilipata changamoto nyingi sana, lakini watu wanasema huyu vipi akasoma Marekani alafu anarudi amefeli nini pia kule, lakini nimetoka na tuzo ya heshima kwenye bachelor's yangu Marekani nzima. Sijafeli. Nikaamua kurudi kwa sababu najua hapa nchi kuna vitu viwili nataka niseme. Kwa nini nimerudi pia mara huu? Vitu viwili. Sasa hivi tunaingia msimu mpya kabisa kwenye nchi yetu. 70% ya Watanzania wako chini ya miaka 25. Kwa hiyo kwenye the next 10 years ni msimu kubwa wa kujenga uchumi wetu. Kwa nini? Wale watu chini ya miaka 25 watakuwa working age, yani uchumi itakuwa inawategemea wale watu wote wa wafanyakazi. Sawa. Kwa hiyo kwenye Romer's theory ya economics, ukiwa na watu wengi, tena vijana wengi, kuna shida nyingi, lakini kuna fursa nyingi zaidi inatengenezwa. Ukisolve shida kwenye fursa, money inatokea ukisolve problem ya mtu, ukisolve shida ya mtu, ukitengeneza solution ya hiyo shida, hela itakuja na hela itazunguka tena kwenye uchumi tena, itarudi huko. Cha kwanza. Cha pili, ukiangalia wapi nchi inaenda, mimi nikaona ni kweli ofa kutoka pale tena, offers watu wanavyopewa kwenye darasa langu ni hela kubwa hata kuliko hiyo nimepewa, kubwa sana, kwa sababu ni chuo cha namba 1 biashara duniani, watu wengi wanatafuta watu pale. Lakini nikaona niangalie msimu mfupi au niangalie picha ndefu, kwa sababu nikiangalia msimu mfupi sawa, naweza kukaa pale nakaa kwenye maisha nzuri, nakuwa na gari, pia napewa uraia wa Marekani, naweza kuenjoy. Lakini nikaona long term benefit, nimefanya nini kwenye picha kubwa, nimefanya nini kwa nchi yangu. Mimi Mtanzania wa kwanza kupewa hiyo scholarship. Kama mimi nisingerudi kutoa mfano, nani atatoa mfano? Unajua kitu kimoja, ipi mimi mwenyewe nilikuwa natafuta nilivyokuwa mdogo, sijakuwa na mfano ya kumiga. Sijakuwa na mtu Mtanzania ipi namwangalia na kusema nataka siku moja niwe kama mtu fulani. Nilikuwa natafuta, natafuta, natafuta. Lakini kama mtu anaweza kutoa mfano kwa watu wengi, je, hii nchi itaweza kwenda wapi?
Okay.
Mimi naamini kuna Watanzania wajanja sana. Naamini pia kuliko watu wengi, pia duniani wajanja, kutoka hapa Dar es Salaam au Tandale sijui wapi, wapo. Lakini kama hawatapewa nafasi hizo labda kurudi au pia kusaidia nchi, wataenda kukaa pale wataenjoy. Lakini kama mtu anaweza kutoa mfano, achukue labda a long cut, watu wanasema au huyu hana akili kurudi. Sawa, sina akili kurudi, lakini labda najua kitu huwezi kujua.
Labda ukajua kabisa milioni 400 na zaidi Tanzania hauwezi ukapata, lakini ukarudi.
Ndio.
Hauwezi ukaipata hapa Tanzania.
Si ndio?
Kwenye long term, wewe ukijenga biashara, ukiajiri watu, ukijenga kampuni na wasaidia watu, hela itakuja.
Okay, ndio ndoto zako kwa sasa hivi.
Kuna fursa ya kutengeneza biashara na Watanzania hapa Tanzania, nchi ya Kitanzania kwa Watanzania.
Sasa kuna Watanzania wenzako wamebaki huko wanaenjoy maisha.
Kwenye group yangu watu 8 kupata hiyo scholarship, hakuna hata amerudi kutoka Afrika.
Umerudi peke yako.
Ndio, ni mimi peke yangu.
Ase, una upendo sana mzee wangu.
Asante.
Una bonge la upendo. Sasa kimsingi kwa vijana ambao wamekata tamaa sasa hivi wanafanya hustling za maisha, maneno ambayo wanaweza wakachukua kwako wakafanyia kazi kutoka kimaisha ni yapi ya sasa? Japo wanakutazama kama tajiri lakini umeji-identify kama mtu wa kawaida kabisa kwamba umekuja huku kufanya kazi na upo tayari kufanya nao kazi.
Mimi niko tayari, lakini kitu moja nitasema, niko tayari kufanya kazi na wale watu ipo wako tayari kufanya kazi. Wako wanavuta socks juu kama tunafanya kazi paka jioni usiku kabisa, tunafanya kazi paka usiku kabisa. Mimi siko hapo kupoteza muda. Najua nitapata changamoto nyingi sana, tayari nitapata changamoto nyingi sana, nitakuwa frustrated, lakini
Kwa mfano, kuna fursa gani ambayo umeiona hapa Tanzania?
unataka kuwa millionaire kesho, kalime.
Ukalime nini?
Kuna opportunities kwenye sekta ya agriculture hapa Tanzania. 76% wa Tanzania wanakaa vijijini. Sekta ya agriculture hata hatujagusa hapa Tanzania. Unataka kuwa millionaire kesho, kalime. Ukweli.
Kuna wale vijana wenzio walilima nyanya zikaharibika sokoni.
Okay. Kwa nini imeharibika? Nani alikuwa na mentor wale watu? Unajua mentorship ni muhimu sana. Unatafuta mtu wapi ameshafanya, amelima nyanya, akufundishe yeye peke yake.
Walilima zikaingia sokoni zikawa nyingi zikaoza, matikiti yanaoza, ukienda soko la Mabibo pale msimu wa maembe yanaoza. Vijana wanaonyesha utayari. Sasa kipi kinaweza kuwa kipya kwao?
Changamoto lazima yatokee. Wewe hujafika hapo kwenye hiyo kiti bila mtu kusaidia. Na kuna mtu amekusaidia mpaka umefika unakaa kwenye hiyo kiti. Na ninavyosema hiyo, unamkumbuka yule mtu. Na watu wote wanatutazama popote pale ulipo, labda usijui uko kampuni gani, hujafika pale kwa juhudi zako. Kuna mtu amekusaidia umefika wapi, na ni muhimu sana umkumbuke yule mtu na mwambie asante, kwa sababu kama si yeye usingekuwa hapo. Na hivyo ninavyosema, utafute watu wawe mentors kwenye maisha yako. Unataka kuwa kama mtu fulani, unamtafuta mtu kama yule mtu fulani, unafundisha vitu vingi kutoka kwake.
Asante sana Benjamin Fernandes. Kwa hiyo zile milioni 400 ndo basi tena. Unataka kuniambia kweli?
Ndio basi.
Da. Jamaa wewe. Haya, unatazamaga Nivana?
Si, ndo nimerudi tu kwenye.
Sasa kuna kipindi kinaitwa Nivana.
Okay.
Leo saa 3 Deogratius Kitama anakifanyia premiere hapa EATV.
Okay. Okay. Okay.
Kitazame. Kuna watu wanafanana na wewe, kumbuka Rwemtula na kufanisha kidogo.
Okay.
Sasa anadili na watu kama wewe, au sio?
Sawa.
Usikose. Na ile nayo ni fursa.
Sawa niko.
Asante sana kwa kuja Benjamin.
Pia nataka niseme kitu ya mwisho, kama watu wanataka kukutana, nafanya event Jumapili, studio za Agape Television Network kuanzia saa 9 mpaka saa 1 jioni. Bure, hakuna kiingilio, watu wanakuja kuuliza maswali yao, nataka nifundishe vijana.
Asante.
Yeah.
Bwana mtazamaji, mimi nikutakie tu wakati mwema, tuonane siku ya kesho.